Kwa msimfananishe Alikiba na watu wa ajabu ajabu, watu wachafu wachafu ambao hawana akili. Mtu hapa usiki hapa unanioji mimi, umoji wa mtu nioji mimi hapa hapo wewe.
Wema pia kama ikapotea.
No, Wema ni level nyingine, usinisababishe we, msimfanishe Wema na takataka kama hiyo. Yaani tutamdangia. Kila mtu atakudangiwa. Wewe mwanaume atakwenda kumdangia naye atakudangia mwenyewe anadanga. Upo. Kwa sasa hivi hakuna maisha yao jamani. Fanyeni kazi, acheni mambo ya uslay queen, sio nini na nini na nini, hakuna mambo hayo. Tutanyooka 2020. Hapa yeye tushanyoshana.
Yeah. Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi. Chocho fulani hivi poa sana leo, tunapenya mpaka pande za Kino Clay. Huku tunakuja tunakutana na dada yetu wa kuitwa JIKE Shupa, Shupa la mwendokasi, au sio bwana?
Shupa shupenga.
Tunazungumza yale mengi ambayo yanaendelea kwa upande wake kuhusu mambo yake ambayo anafanya. Kama ambavyo mnajua anafanya show za vibao kata na mitikasi kibao ambayo anaendesha maisha yake, tuweze kufahamu hapa kile ambacho kipo kwa upande wake, au sio bwana? Karibu sana. Chocho ya Jicho la Uswazi, nimekuambia leo tupo kwenye chocho ambao tumekutana na Jike Shupa, Jike Shupavu. Yeah, Jike Shupa, uko poa?
Niko poa, mzima wa afya.
Na shupa zenyewe zimejaa
Na shupa paka zinatetemeka, pa kuziweka sina.
kabisa. Naona pia fujo zako sasa hivi ndio shupa zenyewe zimezidi, ndio mpaka tunazisikia nje.
Yaani shupa zimezidi, yani mpaka ni mpaka nasema si hizi shupa si zingine nimwachie nani?
Kwa hiyo unaona umwachie nani sasa?
Sijaona bado kumwachia.
Unaona kumwachia? Wewe unafanya show za vibao kata, lakini kuna wengi ambao wanafanya vibao kata. Sasa umwachie hata mmoja ambaye anafanya show za vibao kata.
Tupo wengi tunaofanya, kwa hiyo atakabahatika kupata ndio huyo huyo. Wengi tunafanya.
Mimi nataka umwachie Wanjara basi, Rashda.
Wewe unajimimi huja kujua mtu.
Sasa nataka tumgaie sasa chupa kidogo.
Wewe mtu achana na bibi, tuendelee mambo mengine.
Rashda Wanjara bibi, na wakati mimi mwenyewe nimefanya naye interview ameniambia toka miaka ile ile mpaka leo ndo yule yule na urembo wake.
Hata kama yuko miaka ile ile, lakini si ndio hivyo, watoto kama hao tunazaa. Nikifa mimi hapa nimeacha jina. Yaani nimeacha kopi, sio jina, nimeacha kopi. Bwana Jike Shupa mwanae yule pale alikuwepo. Sasa mtu anakufa hata kopi una.
Kwa tuachane naye yule ambaye ataacha hata kopi hana.
Tunamtaka mtu anakufa anaacha kopi ile pale, maana mtu kacha Jike Shupa kacha mtoto jamani, watoto wawili watatu wale pale. Jina alifi. Lakini ukifa kama hujazaa na unasaulika.
Okay, kwenye moja kati ya video clip ambayo ilitembea Instagram sana ya kwako, ambayo pia ulizungumzia kwamba Rashda amekuwa ni bibi lakini pia hana alipo, kwamba anaishi kwenye nyumba ya urithi na nini. Hii story pia kama tumesikia kwa upande wake pia anasema kwamba anataka sasa aone kwamba wewe pia unafanya pia show za vibao kata, una kipi pia ambacho unajivunia?
Mimi najivunia kwanza nakaa kwangu, naishi, nalipa kodi na maisha yangu na kila kitu. Mimi siishi kwenye nyumba ya urithi, sio kama nyumba ya urithi sina. Ninazo mbili. Nyingine kwa Magomeni hapo, nyingine Kigamboni, nyingine po Kariakoo.
Lakini umepanga na unalipa mwenyewe kodi.
Nalipa, najua uchungu wa kodi. Nimepanga sasa hivi taslim na miaka 10 na nalipa kodi.
Kodi unalipa shilingi ngapi sasa shupa kwa mwezi?
Kwa mwezi nalipa 600,000.
600,000. Na mwenye nyumba pap miezi yake 6 mwaka anachukua.
Nalipa mwaka, silipi miezi 6.
Yeah.
Sijazoea kulipa miezi 6. Mimi huwaga kodi yangu nalipaga mwaka mzima.
Unatulia, unaendelea na harakati zako.
Naendelea na mishemishe zangu.
Kwa bwana Bi Rashda Wanjara,
Kwa nini tunamzungumzia huyo mtu hapa usiki hapa unanioji mimi umoji huyo mtu? Nioji mimi hapa. Hapo wewe.
stori zake zimetokea kwako lakini.
Bwana achana naye, usinitajie huyo mtu. Nioji mimi hapa. Hujaja kumhoji huyo mtu.
Sawa. Jike Shupa, unafanya show za vibao kata. Show za vibao kata ni aina ya show ambazo zinafanyika, hazifanyiki kwenye mazingira ya wazi sana, lakini aina ya show kama ambazo zina usiri fulani hivi na watu wanazichukulia tofauti. Wewe binafsi ambao unafanya show za vibao kata, unazionaje kwa upande ambao kwa jinsi ambavyo zinafanyika, lakini pia maslahi ambayo unayapata?
Amna, mimi naona tu safi kutokana na sisi yale mazingira tunafanya pale. Ni tuna mambo yale yanaishia mule mule ndani, hayatoki nje, ndio maana kamera mule ndani zifanyaje? Haziruhusiwi. Kwa hiyo mimi naona kama kazi, yani ni kazi moja wapo ya kwangu mimi ambayo inanipa kipato, mimi paka nalipa kodi, nitafanya hivi mambo yangu, naishi na mtoto kwa ajili ya kibao kata.
Yeah. Kuna sometime mnafanya vibao kata ile uswahilini hivi, mnaenda kwenye shughuli na nini, zile vurugu pia za mtaani za vibao kata tunasikia pia zina Gombanisha sana ndoa za watu, zinavunja sana ndoa za watu. Wewe kama mtu ambaye pia unazifanya sana na yale mambo unakuwepo sana, ni kweli?
Yaani mimi kwanza nishapata kesi moja ya msanii mkubwa hapa. Mke wake kaja kwenye show yangu na basi kwa kampa talaka, siwezi kumtaja jina.
Msanii kabisa wa Bongo Flava msanii.
Bongo Flava. Mke wake kachukua sare kaja paka pale kwenye show yangu. Kurudi kapigwa kipigo cha mwendo kasi. Wewe umeenda kule si na chukua kilichokuwa chako nenda huko kwenu paka leo.
Na nasikia wale jamaa wale nchemba zile ambazo zinakuwa zinapiga ngoma zinafanya ndo zinazoongoza kwa kuchukua haki za watu, ni kweli?
Sio kweli jamani, watoto wangu hawana mambo hayo. Watoto wangu wakija pale wako kazini wanafanya mambo yao.
Kweli sasa nasikia jamaa anapiga ngoma lakini mwisho wa siku anaangalia wapi sasa, hata kama ni mke wa mtu anatembea naye.
Amna, sasa inategemea, lakini hawafanyi mambo hayo, wale wapo kazini. Sio kweli.
Sio kweli kabisa.
Sio kweli, sio kweli.
Okay, na jinsi ambavyo inafanyika zile show za vibokati ambazo zinafanyika Uswahilini, tunaona wanawake wengi wanajiachia sana, wanacheza kwa uwazi sana, mazingira ambayo watu wengine huaga wanapokea tofauti. Jinsi ambavyo unafanya vile na jamii ambavyo inapokea vile, binafsi wewe kama mtu ambaye pia unashiriki, unachukuliaje ile taswira ambayo inapokelewa na jamii kwenye zile show?
Mimi kwa kweli watu wangu hawajawahi kucheza uchi hata siku moja. Mimi show zangu watu wanacheza, wanajiheshimu, wanavaa mtandio na madera, ndio wanacheza. Hawajawahi kucheza uchi hata siku moja. Na kucheza uchi sasa utachezaje uchi? Ili iweje, unaonyesha nini? Wewe kama ni mzuri mzuri tu.
Wengi lakini tunaona sasa Jike Shupa wakiwa wanacheza uchi, wanajiachia na watu Uswahilini wanapokea tofauti sana jinsi ambavyo wanafanya. Tunaona Uswahilini unasikia tu Mbagala huko wapi,
Uswahilini na hapa tofauti. Uswahilini na Maisha Club au na sehemu nyingine tutafanya show ni tofauti. Maisha Club ni sehemu ambayo ni ya kazi. Uswahilini watu wanaocheza uchi ni hao huko Uswahilini ambao wenye shughuli zao, lakini huwezi kumkuta mtu Maisha Club anacheza uchi. Sio kweli. Kwa ni hao hao Uswahilini.
sio wale wa huku Ushuani. Sawa. Jike Shupa, nikipita kwenye Instagram yako siku moja mbili, huwezi kukaa siku mbili bila kumposti King Kiba, Ali Kiba. Leo tumalize hapa, kuna kipi ambacho kipo kwa Jike kutoka kwa Ali Kiba?
Alikiba ni kaka yangu.
Kakako kivipi?
Kaka yangu tuna ubinamu. Hamna, tumeshibana tu Alikiba. Yaani si nikusambie vipi? Yaani Alikiba ni mtu ambaye tunaheshimiana, yaani mimi hapa anaita dada, kaka. Hata kama nikiwa na matatizo au kuna kitu nimekosea, ananiambia hapo usifanye hivyo, na mimi kama kuna kitu, yaani tunashauriana.
Kwa hiyo hata yale mauzauza ya juzi maisha nini, uchawi uchawi yule alikwambia da Shupa umefanya nini?
Alicheka tu akasema sina dada basi. Akasema dada yangu usifanye hivyo tena, usirudie tena. Nikamwambia hamna, tunajua hata tunamsha popo. Akacheka tu basi.
Umekuwa ukionyesha support na mapenzi makubwa sana kwa Alikiba kwenye mziki wake. Unapokutana na kitu Instagram hususan ambacho kinamuongelea vibaya Kiba, King Kiba, binafsi unajisikiaje?
Yeye ana comment pale pale mtu akimsema vibaya Alikiba. Yaani nakuwa natetemeka mwenyewe ndani mpaka kushika simu ile, anasema natamani huyu mtu kama nilikuwa namuona nimruke nimvamie. Nampenda Alikiba, amenyoka, hana mambo ya Uswahili sio na nini. Yaani kanyoka, unajua msanii kwanza Alikiba na vocal. Alikiba akiimba sauti unaisikia. Yaani hatumii vyombo ili kuongeza sauti. Alikiba anaimba. Sijaona msanii bongo kama Alikiba kwa kuimba kwa kweli. Sijaona bado, mjipange.
Bado hujaona kabisa.
Yaani bado sijaona kwa Alikiba bado, mtasubiri sana. Alikiba ndo namba moja Tanzania. Sijaona msanii bora Tanzania zaidi ya Alikiba.
Wale ambao sasa wanamfananisha na wengine wengine na wasanii wengine, unadhani kipi ambacho wanawafananisha nao na wanakosea wapi?
Msimfananishe Alikiba na vitu vya ajabu na vitu vya uchafu chafu. Alikiba ni level nyingine. Kama nilivyokuwa mimi dada yake next level, imekuwa international level. Kwa msimfananishe Alikiba na watu wa ajabu ajabu. Watu wachafu wachafu ambao hawana akili. Alikiba ni mtu mwingine.
Unadhani kitu ambacho wanakikosea mashabiki wanaofananisha, wana kitu gani hasa ambacho wanakosea kumfananisha Alikiba na wasanii kama Diamond na Harmonize, kwamba wametofautiana vitu gani hasa?
Ndio maana nikakwambiaje, msimfananishe Alikiba na vitu vya ajabu jamani. Alikiba ni mtu mwingine jamani. Fananisha Alikiba na hao watu wachafu wachafu. Yule mtu ngoma kutoka Kariakoo.
Mtoto wa Kariakoo. Kila nikichungulia kwenye Instagram yako naona kama ukimtoa Kiba, mtu anayefuata kwa kumkubali wewe binafsi msanii ni Aslay. Wasanii wako wakubwa Tanzania wawili ni Alikiba na Aslay.
Aslay. Aslay ni mwanangu, anaita mama, dada, hivyo hivyo. Mimi Aslay namsapoti, Alikiba namsapoti. Ushanisoma. Kwa Hiyo lazima, yani si nikwambie vipi, yani watu ambao nawasupport sana ni Alikiba na Aslay, nawapenda. Yani hawako fake. Wamenyooka, yani hawana maisha ya kufake.
Kwenye stori za kwa mfano Nay wa Mitego na pamoja na Dudu Baya wanasema kwamba Aslay kapoteza kimuziki na hana nafasi tena. We binafsi unaposikia kauli hii kama mtu ambaye unampenda na una mapenzi ya kweli kwa mdogo wako unajisikiaje?
Yani Aslay kwanza, Aslay mwanangu ana nyimbo nyingi nzuri. Unakumbuka ile umeniweza nyanga nyanga aiwe nyanga. Kuna nyimbo nyingi nimetoa na Alikiba hapa. Mshajua ile nyimbo ile? Mcheki ile nyimbo zilivyokuwa. Aslay hajapotea, afu Aslay ana nyimbo kama zote. Tuna yani nyimbo zimejaa kama zote. Kwa wala Aslay hajapotea bado. Wanasema Aslay kapotea au ni chuki tu binafsi, lakini Aslay hajapotea.
Sawa, tunaendelea na stori zetu. Jike Shupa, leo nataka tumalize yote hapa. Bibi Kizee yule uliyesema ni bibi Kizee tusimuongelee, lakini kuna mtu ambaye pia sasa hivi wengi wa mashabiki hususan wa Instagram wanasema naye ni bibi Kizee na ameshapoteza wakati wake, Madam Wema Sepetu. Jike Shupa, kweli wewe pia kwa nini Jike Shupa ameona kwamba Rashida sasa ashazeeka kweli, sasa hivi mzee.
So, no comment. Sasa usimfananishe huyo mtu na Wema Sepetu, tofauti. Wema Sepetu ni level nyingine.
Sasa mashabiki wanasema Wema pia kama kapotea.
No, Wema ni level nyingine. Usimsababishe usimfanishe Wema na takataka kama hiyo. Usimfanishe Wema na takataka kama hiyo. We kaka, mbona kwa una heshima?
Sio kumfananisha, yani kwamba Wema kama vile naye anaonekana ameshapoteza hivi, kama naye umri unamchukua hivi.
Wala Wema bado yuko mtoto. Wema mimi hapa tani de, Wema ni ashindana na Kizu kwa utoto. Alivyokuwa bado mzuri, bado anaita mtoto mdogo bado.
Na tunasikia kuna Mwarabu anaweka ndani siku za hivi karibuni. Umeipata hii?
Ndio vizuri akiweka ndani tupate shemeji. Mimi na pambe tu.
Unaona pambe safi tu. Tukiachana na Wema Sepetu, Wema Sepetu amekuwa ameishika sana mitandao ya kijamii, lakini pia alikuwa ni mwanamke maarufu ambaye alifanikiwa kuwa na mashabiki wengi sana na kukubalika na akaonekana kwamba ndo number one sweetheart wa Tanzania. This time tunaambiwa Hamisa Mobetto naye ndo number one sweetheart wa Tanzania.
Wema atabaki kuwa na Wema tu jamani. Yajulikane hivyo. Yaani Wema hatabaki kuwa Wema Sepetu. Sitaki kuongelea tena hilo, lakini Wema atabaki kuwa Wema.
Na Wema ataendelea kuwa number one sweetheart.
Hiyo hiyo namba yake haijashuka, iko hapo hapo.
Namba yake moja nayo mwenyewe Wema Sepetu.
Bado hajapata mtu mwingine.
Kabisa.
Si nikwambia ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo. Jike Shupa,
Oh.
tunapiga story lakini point kubwa ni wewe, unaonekana unafanya vibao kata, unafanya poa, lakini nyuma ya pazia unasema unafanyiwa vitimbwi, unalogezewa na nini na hivyo, lakini unakataa
Yaani kulogwa kufanyaje kawaida kakaangu. Upo? Kulogwa kufanya mambo kama hayo kawaida. Alafu unamloga mwangalie mtu anamloga yuko vipi? Upo? Shanisoma mimi unaniloga na maisha yangu, nakaa kwangu, nalipa kodi na watoto kama hivi na familia, nalipa yani upo. Kwa hiyo mtu hata kama akiloga na kama anajitia mwenyewe nuksi. Na kwanza mimi huwezi kuniloga. Mizimu yetu si mikali. Mimi kuniloga atakurudia mwenyewe. Upo? Sisi kwetu kuna kilinge.
na ushaenda kabisa kufukizwa,
Kilinge. Kuna kilinge kabisa, kilinge, kilinge kabisa, kilinge. Kwa mtu mimi kiniloga mimi napata tabu.
na wewe mwenyewe ushaenda kabisa kukokiwa na ukakaa sawa.
Yaani na mizimu yetu ya mikali hatari. Yaani ukijaribu tu ujue unaondoka.
Sasa yule mtu kama alijaribu na yeye, mbona kama au ndo hivyo namna taratibu taratibu mizimu.
Yaani mtu yote atakayenijaribu lazima itamla na yeye. Sisi kwetu tuna kilinge, kilinge, tuna mizimu ile, mizimu yenyewe ile. Kigusa tu.
Sawa, kwenye story ya Bibi Kizee ambaye wewe unamuita Bibi Kizee lakini tunamjua kama Rashida Wanjala. Ulisema kwamba yeye yupo karibu na familia ya WCB hususan Mama Dangote, lakini Mama Dangote ana maisha kuliko yeye, yani yeye kwamba hana kitu ambacho anakichukua kwa Mama Dangote, lakini time ambayo Mama Dangote naye tunamuona kwamba ni sasa hivi ambao kama maisha amekaa kwake sawa baada ya kuwa karibu na mtoto wake Nasibu, lakini pengine naye amefanikiwa kwenye umri ukiwa umeenda, lakini kwenye ujana wake pia alikuwa hajafanikiwa. Nafasi ya Mama Dangote na kuwepo karibu na Rashida.
Siwezi kuongelea watu ambao naomba mimi, yani no comment, siwezi kuongelea hayo. No comment.
Hataki kabisa. Comment. Hataki kabisa. Hataki kabisa. Tulisema wote wote.
Yaani no comment, siwezi kuongelea watu kama hao. Excuse me.
Kwa sababu gani?
Mimi nitajia Alikiba, nitajia mama Alikiba, nitamwongelea. Si nitajia watu ajabu ajabu.
Wale sasa si kwa sababu unawapenda, na hata sio wapenda pia inabidi tu discuss.
Sina muda wa kudiscuss watu hao.
Alikiba ni msanii ambaye unampenda kimuziki na upo naye karibu. Baada ya kusikia story ya Ali ameachana na mama watoto wake, wife wake, binafsi ulichukulia vipi? Lakini pia vipi mahusiano
Hawakuachana, si kweli, hawakuachana. Ali hawezi kumwacha mke wake, bado wapo analea mtoto wao. Mtoto wao ni mdogo yule. Upo, hawawezi kuachana, hawajaachana. Sema wabongo wanapenda sana kufuatilia mambo ya watu, mambo yasiyowahusu. Ali bado yuko na mke wake.
kabisa?
Wapo kabisa yule mwanamke anafanya kazi Mombasa, kwa hiyo anatoka huko akisha akiwa yuko likizo anaingia huko, awali anaenda kule Mombasa. Kwa anavyosema Ali kachana mke wake, jamani acheni uongo, usipende kufuatilia maisha ya watu. Ya kwenu anawashinda kufuatilia maisha ya wenzenu mtayaweza. Nyo wange vijiso vyao vilivyokuwa vimewashuka. Ali alimwacha ali wa watu. Hakika kidogo kachana mke wake, kachana mke wake. Mlikuwepo akatana talaka. Mlikuwepo.
Watu hatujaona story, hatujaona hata picha ile ya talaka imepigwa picha kwamba kweli jamani mama huyu hapa kacha. Inawezekana kweli zikawa ni story za Instagram.
Ni story za Instagram, maana kwamba Instagram usipende sana kuamini kitu cha Instagram. Instagram kwanza ni waongo, watu wengi wana fake sana maisha. Yaani soma. Kwa nini Instagram mtakuwa waongo? Kwa nini mnapenda kufuatilia maisha ya watu kwanza? Jiangalie kwanza wewe ndio ujifuatilie maisha yako wewe yakoje, afu ndio mfuatilie na mwenzio. Maisha yako mwenye mabovu. Afu tena mfuatilia maisha ya mwenzio.
Waangalie kwanza maisha yao
Waangalie maisha yao, usipende kufuatilia maisha ya watu. Mimi nachukia sana watu wanafuatilia maisha ya watu.
kabisa. Hata wale wachapisha umbea wa Instagram ambao kazi yao ni kuposti umbea, binafsi unawachukia.
Wafuatilie wafanye yao.
Lakini wanapata hela wao wanavyodai umbea.
Umbea si dili, mwenyewe ndio umbea mkuu hapo.
Sasa namba mkuu, lakini unawachukia ambao wanafuatilia umbea.
Hawa wakimfuatilia Alikiba leo inakwenda niuma.
Lakini wafuatilia umbea huwachukia, unawachukia wanaomfuatilia Alikiba. Sasa na wewe mwenyewe si unafuatilia wengine pia?
Mimi na mimi sifuatilii. Ile hiyo akimfuatilia tu huyo Ali lazima leo iniume.
Lakini wewe mwenyewe unawafuatilia wengine pia.
Wala sifuatilii, mimi nafuatilia maisha yangu tu na mwanangu kama hivyo. Nijue mwanangu anakula nini, anavaa nini basi.
Jike Shupa, mwanao tunamuona ni mwanao wangapi?
Huyu wa pili.
Wa pili. Sasa anaweza kaona za kwamba kweli unaendana. Story ambayo ulizungumza ni kwamba pia tulisikia ukizungumza kwamba Wanjala amesoma na mama yako shule moja. Lakini pia kutoka kwa Wanjala amesema kwamba si kweli, hiyo ni story ambayo umezungumza tu.
Ni kweli mama yangu amesoma naye. Wamesoma wote pamoja na mama yangu mzazi. Kwa mimi namheshimu kama mama yangu.
Yeye ametuambia sio kweli, muongo.
Kweli. Nataka nini naogopa? Yule pale ni bibi Kizi.
Lakini pia story yake hiyo hiyo ni kwamba yeye binafsi anasema hapendi kuizungumzia kwa sababu anasema nyie mnatafuta trend, yani mnatafuta kiki kwake, lakini yeye hawezi kuwapa kiki na ndio maana yupo kimya. Hata ukizungumza vipi yeye ataendelea kukaa kimya.
Kwa trend gani yeye anaenda kuzunguka Shirawadu? Watu supora alimkalia kimya. Hakwenda Shirawadu kwenda kutuchamba sisi. Alafu yeye alikushamana na bibi yule.
Bora uchambane na vijana. Bora uchambane kwa vijana.
Sio tuchambana, mimi nachambana na wasichana wenzangu. Tukushambana na yule bibi mtu mzima.
Jike Shupa msichana lakini ana watoto wawili.
Oh. Yaani na watoto hata kama nikifa, nimeacha jamani, nimeacha mbegu. Jike Shupa kaacha jina. Jamani, mnaenda kunizika lakini watoto mnalia lakini jamani Jike Shupa kaacha watoto wale pale jamani. Mnalia pale. So mtu unakufa hata jina la mtoto hujaacha. Hujaacha hata kopi. Mwanamke lazima
Achana na huyo, wale wasanii sasa, watu maarufu hususan wa kike ambao nao hawataki kuolewa au hawataki kupata watoto, wanakaa tu wanataka tu bachelor, nao unaambiaje?
hamna, kuna hivyo hawajabahatika. Mungu akasaidia watabahatika nao, wataolewa, watapata watoto.
Na basi tu bibi zetu muombee, atabahatika
Atabahatika, atapata mtoto, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atamsaidia, atapata tu mtoto.
apata mtoto. Na wewe pia kwenye maombi yako umweke.
Namweka apate mtoto, mtoto na raha yake bwana, kama hivi umeona.
Nambeba beba pakizi nini. Kwa nisipomwona mwanangu sijisikii vizuri. Kizi, naona mwanangu.
Babake yuko wapi?
Baba yake yuko Marekani.
Tanzania mzungu.
Mtanzania.
Tanzania. Na ndo ambaye pia watoto wote wawili ni wa kwake.
Hamna, ni huyu tu.
Imekuwaje sasa Jike kapiga huku akapiga huku chenga.
Hamna, sinajua tena katika mapenzi kuliziana.
Plani zake Jike ni kuwa na watoto wangapi? Na lini?
Ai, mimi pale zangu hata kuwa na watoto 50. Napenda kuzaa kama nini?
Napenda kuzaa.
Nataka kuwa na watoto 50.
Unapenda kuzaa tu au unapenda vile unapenda kuzaa?
Napenda kuzaa, kuwa na watoto, napenda watoto. Yaani binafsi napenda watoto.
Unapambana vibao kata, unatafuta 200 300, lakini sasa hivi pia ambacho kipo kwa watoto wa kike ni udangaji. Watoto wa kike wengi hawapendi kazi, wanasubiri kudanga. Unawaambiaje nini sasa wale wadangaji?
Kwa kweli maisha sasa hivi nyinyi mnapenda kudanga. Sasa hivi maisha ya kudanga kwanza hakuna. Mwanaume anampenda mwanamke ambaye anajishughulisha, sio kudanga. Hamna sasa hivi kwamba bwana sio aje hapa akuja kupewa milioni 2, milioni 3. Mwanamke mmoja atakao jishughulishe. Jamani, muacheni kudanga. Sasa hivi hakuna maisha ya kudanga. Mpo nyie mnaopenda kudanga? Mnaopenda kudanga nyie mmesikia? Sasa hivi hakuna maisha ya kudanga. Tafuteni kazi mfanye, tafuteni biashara mfanye. Sisi watu tunauza mpaka malosheni. Upo ili maisha yafanyaje? Yaendelee. Sasa hivi hakuna maisha ya kudanga. Nani utamdangia? Kwanza kwa maisha ya nani utamdangia? Kila mtu atakudangiwa. Wewe mwanaume atakwenda kumdangia naye atakudanga mwenyewe anadanga. Upo. Kwa sasa hivi hakuna maisha hayo jamani. Fanyeni kazi, acheni mambo ya uslay queen, sio nini na nini na nini, hakuna mambo hayo. Tutanyooka 2020. Hapa yenyewe tushanyoshana.
Yeah. Bado kidogo sasa.
Tushanyoshana.
Alafu cha mwisho ambacho nimekigundua kwako Jike Shupa, nimekumbuka story ya Dulla Makabila. Dulla Makabila anasema mke wake ndo mwanamke pekee wa Tanzania ambaye hahitaji makeup. Kidogo na wewe sasa nikikuangalia naona mbona kama Jike naye pia hahitaji makeup, Dulla anatudanganya nini?
Hamna mtu lazima asifie chake bwana. Hata wewe ungekuwa wewe lazima ungesifia cha kwako. Lazima msifie mtu wako. Kwa hiyo pale amemsifia mke wake, kila mtu anamsifia mke wake kwa wakati wake. Kwa hata wewe unaweza kumsifia mkeo.
Lakini kumbe hata Jike hatumii makeup.
Mimi naweza katoka hivi bila makeup na nikaonekana.
Na tumefanya interview umetoka kulala kabisa.
Na kweli unatoka nani kwangu? Unaona mimi nitoka kulala. Na nimefanya sasa sura ya kulala hii. Na sijafanya makeup.
Fanya makeup yes.
Niko soft mtoto, sina hata doa. Rangi moja mwili mzima.
Mzima. Nakushukuru kwa time yako.
Asante, na mimi nawapenda jamani kuja kunitembelea. Asanteni, karibuni sana. Naitwa Jike Shupa la Mwendokasi, unaweza kuniita Mama Kiz.
Jike Shupa la mwendo kasi. Chocha jicho la uswazi. Tumepiga story nyingi sana na Jike Shupa. Umefahamu pia yale mengi ambayo Shupa ameyazungumzia, lakini kikubwa ni mapenzi yake kwa mtu mzima King Kiba pamoja na Aslay Isihaka, au sio bwana? Umeweza kuenjoy mengi sana. Time nyingine ya Chocha Jicho la Uswazi utaweza kufahamu kile kingine ambacho kitahusu entertainment ya Tanzania.